Nne zimepangwa zikapangika na kuvutia. Hiyo ni nchi yetu ya Kenya inayopendeza sana, maumbile na vilivyomo vyote vyapendeza. Rangi nyeusi kapewa kipaumbele kuwakilisha rangi yetu sisi wa Kenya, twapendeza kwa rangi yetu. Tazama, tazama katikati ya bendera yetu, kuna ngao na mishale miwili ambazo zawakilisha mapambano ya uhuru wakati wa vita, kung'ang'ania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Bwana wa majeshi katupigania sisi Wakenya, ndipo tukapata uhuru wa nchi yetu. Bwana Yesu ndiye ngao yetu na ngome yetu, wakati wa vita tumwite yeye, tatupigania. Rangi ya pili ni nyeupe yawakilisha amani na umoja kati yangu na wewe kama Mkenya. Rangi nyeupe karudiliwa tena, hivyo yatupasa tutilie maanani amani na umoja, tudumishe upendo kati yetu sisi Wakenya wote, kama Mungu alivyotupenda tangia mwanzo. Tusitenganishwe na siasa za dunia hii, tupendane kama ndugu na dada hadi mwisho wa dahari. Tazama, tazama katikati ya bendera yetu, kuna ngao na mishale miwili ambazo zawakilisha mapambano ya uhuru wakati wa vita, kung'ang'ania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Bwana wa majeshi katupigania sisi Wakenya, ndipo tukapata uhuru wa nchi yetu. Bwana Yesu ndiye ngao yetu na ngome yetu, wakati wa vita tumwite yeye, tatupigania. Rangi ya tatu ni nyekundu yawakilisha damu iliyomwagika wakati wa vita vya kung'ang'ania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Hivyo yatupasa tusimwage damu tena, kwa maana tulishaupata uhuru sisi sote. Tuangazie damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, tukapata kuokolewa. Ndio maana tunaishi tena kwa neema yake Bwana. Tazama, tazama katikati ya bendera yetu, kuna ngao na mishale miwili ambazo zawakilisha mapambano ya uhuru wakati wa vita, kung'ang'ania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Bwana wa majeshi katupigania sisi Tukapata uhuru wa nchi yetu. Bwana Yesu ndiye ngao yetu na ngome yetu, wakati wa vita tumwite yeye, tatupigania. Rangi ya nne ni kijani kibichi, yawakilisha hifadhi asili na kilimo ambazo ni uti wa mgongo wa uchumi ya nchi yetu ya Kenya, kwa maana nchi yetu kabarikiwa na ardhi yenye rutuba, bila kusahau viumbe vya angani, majini, ardhini, mito ya kupendeza, bahari kuu, milima, mabonde na vingine vyombavyo Mungu wetu kaumba kwa kunena tu, ikawa hivyo. Tazama, tazama katikati ya bendera yetu kuna ngao na mishale miwili ambazo zawakilisha mapambano ya uhuru wakati wa vita, kung'ang'ania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Bwana wa majeshi katupigania sisi Wakenya, ndipo tukapata uhuru wa nchi yetu. Bwana Yesu ndiye ngao yetu na ngome yetu, wakati wa vita tumwite yeye, tatupigania.